Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, chanjo lazima ithibitishwe kuwa salama na yenye ufanisi kwa idadi kubwa ya watu kabla ya kuidhinishwa na kuingizwa kwenye programu za chanjo sehemu mbalimbali za dunia. Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa linasema ni wajibu wa kimaadili na kiutu kuhakikisha kwamba chanjo zinazotengenezwa ni salama na zenye ufanisi. Chanjo hizi zitengenezwe kiasi kwamba zinaweza kukubalika kutumiwa na watu hata kutoka katika nchi zinazoendelea bila shaka wala wasiwasi. Bila chanjo hizi kuwafikia wananchi hawa, huu utakuwa ni mwelekeo wa ubaguzi na ukosefu wa haki katika matumizi ya rasilimali za dunia. Haki ya huduma bora ya afya iwe ni kipimo cha upendo unaopaswa kushuhudiwa na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Kutokana na kupamba moto kwa baridi kali mjini Roma pamoja na maambukizi ya virusi vya korona, zaidi ya maskini 10 na watu wasiokuwa na makazi maalumu wamepoteza maisha. Tukio la hivi karibuni ni la kijana aliyetambulika kwa jina moja tu la Edwin kutoka barani Afrika aliyekutwa amefariki dunia kwenye viunga vya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Hili ni tukio ambalo limewasikitisha watu wengi. Baba Mtakatifu Francisco katika salamu zake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, wakati wa maadhimisho ya sherehe ya Noeli kwa mwaka 2020 alisema huu ni wakati wa kushirikiana na kushikamana na wala si kufanya mashindano. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni muda wa kutafuta suluhu ya kudumu itakayowawezesha watu wengi zaidi kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Maskini na wahitaji zaidi wapewe kipaumbele cha kwanza. Jumatano tarehe 20 Januari 2021, maskini na watu wasiokuwa na makazi maalum mjini Roma wapatao 25 wamepewa chanjo dhidi ya virusi vya korona kama sehemu ya utekelezaji wa sera na mikakati ya Vatikani kwa ajili ya upendeleo kwa maskini na akina yahe pangu pakavu tia mchuzi. Hawa ni watu wanaotunzwa na kupewa huduma na ofisi ya sadaka ya Papa chini ya uongozi wa Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka mkuu wa kipapa, ambaye hivi karibuni alishambuliwa pia na ugonjwa wa korona. Chanjo itaendelea kutolewa kwa maskini na watu wasiokuwa na makazi maalum kama kielelezo cha mshikamano wa udugu wa upendo. Mji wa Roma unakadiriwa kuwa na maskini na watu wasiokuwa na makazi maalum wapatao 3,000. Hawa ni wale wanaopata hifadhi kwenye barabara za mji wa Roma. Baba Mtakatifu Francisco anasema chanjo ni sehemu ya utekelezaji wa mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Kwa njia hii watu wanajenga udugu na ujirani mwema kwa njia ya chanjo ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza ili hatimaye kuondokana na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya jirani. Huu ni utamaduni unaosababisha maafa na utengano. Ujirani mwema ni dhana inayopaswa kufanyiwa kazi ili kujenga umoja na mafungamano ya kijamii, kitaifa na ndani ya kanisa katika ujumla wake. Baba Mtakatifu anaendelea kufafanua kwamba utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba pamoja na tabia kutowajali wala kuwathamini wengine umeendelea kukuzwa kutokana na maambukizi makubwa ya virusi vya korona. Maskini, wazee, wakimbizi na wahamiaji wameendelea kuteseka sana kutokana na ugonjwa wa korona sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, usiombe kukutana uso kwa uso na virusi vya korona. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.